Karibu tena mtazamaji, na shukrani sana kwa kusalia papo hapo. Hii ni sehemu ya pili ya taarifa zetu za KTN leo. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Mary Showiti. Na mtazamaji, hautaweza kupata huduma za serikali kuanzia Disemba mwaka ujao bila kadi ya huduma. Haya yametangazwa hii leo na serikali kupitia Waziri wa Usalama Fred Matiang'i na wenzake wa mawasiliano Joe Mucheru, ambao walizindua rasmi kusambazwa kwa kadi hizo kwa Wakenya ambao wamejiandikisha. Mwanahabari wetu Brian Obua anaarifu.
Kuanzia mwezi ujao, Wakenya waliosajiliwa kupokea Huduma Namba watapokea arafa kutoka kwa serikali, arafa itakayowaeleza maeneo ya kupata kadi hizo, kadi ambazo zitanakili kila aina ya data ya kila Mkenya.
One way to liberate Kenyans is to create a platform, an electronic platform, where all information about our people is found. And with one card, your details are available. That is why it's called the single source of truth.
Wakenya milioni 3 watapokea kadi hizo kufikia Januari mwaka ujao, huku wengine wapatao milioni 5 wakipata kadi zao kufikia Februari mwaka ujao. Aprili mwakani, serikali itaanza raundi ya pili ya kuandikisha Wakenya waliokosa kuandikishwa mara ya kwanza.
Sasa hakuna wakati wa kuona mtu mwingine yeyote. Huo wakati umekwisha na hii. Hakuna mtu wa kuonwa. Ukiwa na hii, mtu asikwambie story eti file imepotea.
Bila kadi hiyo hutaweza kupiga kura, kulipa ushuru, kupata matibabu hospitalini, leseni ya kuendesha gari na kadhalika.
We even had 5,000 fake or ghost police workers when we did the biometric testing. Kwa hivyo hii kadi itasaidia nchi kutoa ufisadi, kuhakikisha tuko na pesa zile ambao tutasaidia kila mwananchi apate huduma ile anataka, kwanza kwa hospitali.
Rais Kenyatta na Mama Taifa Margaret Kenyatta walikuwa wa kwanza kupokea kadi zao siku ya Mashujaa kwenye hafla hiyo iliyoandaliwa huko Kisii. Hata hivyo, masuala yanazidi kuibuka kuhusiana na jinsi serikali itaweza kuhakikisha usalama wa data hii na mitambo yote itakayotumika kuendeleza shughuli hiyo. Brian Obuya, KTN News.
Na mtazamaji, tukiangazia masuala ya maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini.